Miili ya raia zaidi ya 200 ambao walikuwa wahanga wa uvamizi wa kundi la waasi wa M23 linalosaidiwa na Rwanda kwa mujibu wa mataifa ya Magharibi na UN kutatiza usalama mashariki mwa nchi hiyo imezikwa hapo jana huko wilayani Nyiragongo. Wakiwa katika uwanja wa De La Unity Kivu Kaskazini, waathiriwa wa vita vya M23 kwa huzuni walishutumu mauaji yanayoendelea mashariki mwa Kongo DRC, kama alivyoeleza mmoja wao akiwa mbele ya viongozi wa serikali. Watu wamefariki kama vile mchanga. Mungu tukumbuke Baba, rais wetu wa Kongo, kumbuka Kivu Kaskazini, kumbuka, alisema mmoja wa wakazi wa Goma. Na baadhi ya mashirika ya kiraia pamoja na viongozi mbalimbali kutoka vuguvugu la vijana katika mkoa wa Kivu Kaskazini wamelalamikia pia serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutofanikiwa kuimarisha amani na usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Dieudo Mag ni kutoka shirika la Lucha. Vita vikomeshwe, wakimbizi warudi kule walikotoka, hatukubali MONUSCO waondoke, hawafai kwetu, alisema mwanachama wa Lucha. Viongozi wa serikali wameshutumu M23 kuhusika katika mauaji hayo. Fidel Vahamwiti ni mjumbe wa DRC katika Wizara ya Mambo ya Jamii. Waliofariki ni 200 na jeshi letu FARDC liko linapambana sana na wale waasi wa M23 ili vita ikomeshwe, wakimbizi wapate kurejea kwao, alisema Fidel Vahamwiti, mjumbe katika Wizara ya Mambo ya Jamii nchini DRC Congo. Serikali ya Congo imetangaza tarehe 2 Agosti kama siku ya kitaifa kwa kuwaenzi mamilioni ya wahanga wa migogoro. Mtazamaji, hii ni News Updates, tumechangamka.